Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Haja the Credible. Leo kupitia Milazo, kipindi cha Milazo, nimezungumza na Foby. Foby ameposti picha, of course video pamoja na maelezo kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha kulalamika juu ya viewers kwenye mtandao wake wa YouTube kwa kila ngoma ambayo amekuwa akiitoa. Sasa safari hii kwenye ngoma ambayo ameitoa siku za hivi karibuni ambayo inaitwa Punguza, ameamua aweke wazi kitu ambacho kinaendelea nyuma ya carpet, kwa maana watu wengine pengine hawaelewi. Na ukipita kwenye mtandao wa YouTube au ukipita kuangalia ngoma za Foby, unaweza ukaona ni kuna viewers wachache zaidi, tofauti labda na vile ambavyo mziki wake umekuwa mkubwa na vile ambavyo amekuwa akiimba. So kupitia ukurasa wa Instagram akawa ameandika maelezo haya, akaweka hashtag Punguza kwa maana hiyo ngoma yake mpya, na akasema mpaka sasa ina viewers 29K kwa maana ya 200,000 na ushenzi, na ina wiki 3, chupa kali, mziki mzuri, melodies, lyrics, arrangement, sauti mashallah. Akasema nawapenda mashabiki zangu, nachojua mpaka sasa Punguza ina views K700. Ipo siku tutafurahia kuona kuwa na viewers wengi zaidi, na nitaendelea kutoa makopa. Please subscribe kwenye channel yangu Official Foby na nini. So haya ni maelezo ambayo ameweka kwenye mtandao huo wa Instagram. Ni dhahiri hafurahishwi na kitu ambacho kinafanywa. Nimezungumza naye na anasema inawezekana ni baadhi ya watu ambao aliwahi kufanya nao kazi before, hao ndio ambao wanaichezea hiyo account. Viewers wanapanda, sometimes wanashuka. Ni tatizo ambalo aliwahi kuripoti hata Alikiba kipindi fulani. Kwenye hii interview Foby amezungumza kila kitu.
YouTube bana, mimi since nianze game nakumbuka wimbo wangu tu mmoja ndio uliwahi kwenda kwenye trending, yule Star, ilifika mpaka number 1 on trending karibu siku 3 mfululizo, umeelewa? Lakini sikuwahi kufikisha trending ngoma yangu nyingine yoyote, na hit song zote nilizowahi kuzitoa zikafanya vizuri, Kitanda, Niokoe, Uno, Twende featuring Barnaba, ngoma zote zinapigwa Matrace Africa huko, lakini Tanzania sijawahi kufika kwenye trending wala sijawahi, hakuna ngoma yangu iliyowahi kutimiza viewers 500,000. Imagine kwanza kwa mtu kama mimi nisifikishe viewers 500,000 wakati nikisimama uwanjani, uwanja mzima naimbisha nyimbo zangu na wanaimba.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi huwa nafikiria vitu vingi sana. Sawa, tufanye bongo nzima waniangalie, wala Kenya wala nchi yoyote, watu wangu tu wa mkoa wangu wa Ruvuma, basi ina maana ndo isifike hata 500,000, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo watu wanacheza na YouTube yangu, na nimeshafanya jaribio la kwanza na IT mmoja, tumegundua kitu fulani.
Yeah.
Mimi nikiangalia kwenye device yangu inanionyesha nimeangaliwa na watu milioni 1 tu tangu nianze mwaka 2016, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini in general mimi nimeangaliwa na watu milioni 11. So nilikuwa na uwezo kila video yangu tukicalculate unakuta kila video yangu ina views milioni 1. Umenielewa?
Yo.
Kwa hiyo kuna vivuli pale vipo na watu washachukua mahela mengi sana, lakini fresh haina noma. Inaonyesha kuna device mbili. Mimi si admin, kwa sababu kuna wakati nilijiunga na watu fulani na nahisi ndio wanafanya huo mchezo, lakini si mbaya, mashabiki endelee kufuatilia mziki wangu. Kuna siku tu tutakuja kuona matokeo ya haya mambo yanayokuja kutokea. Nataka nikimalizana na hawa IT, ikikaa sawa nitauchuna, lakini isipokaa sawa basi nitaenda BASATA, lazima niende nikawaambie, kwa sababu unajua nikikaa kimya hivi, nimekaa kimya kwa muda mrefu, maisha yetu yenyewe ndo hayo, umenielewa? Kwa sababu maisha yenyewe ndo hayo ya mapesa yenyewe ya YouTube na kwenye platforms mbalimbali. Kwa hiyo nitafuatilia kwa kina hili swala, sitoweza kuliachia kwa sababu ndio maisha yangu.
Yeah.
Hiyo sasa ni sababu ya wao, mimi siwezi kujua. Hiyo sababu kwangu mimi ni ngumu, kwa nini wa nini nini mimi, lakini nafikiri mimi utakumbuka tu kuwa katika madogo ambao walikuwa nakuja kwa kasi na nilikuwa na views nyingi, mimi ni mmoja wapo, umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa naangaliwa sana na niliwahi kujiunga kwenye hizo platform zao za kuweka muziki.
Yeah.
Niliweka wimbo mmoja tu ule wa Ila, wimbo wangu wa pili, nilivyoona nisiende, nilivyoona kuwa ngoja tu nibaki mwenyewe nisome tu kwenye Google how to earn money on YouTube. Nilivyojiunga mwenyewe nikabidi niwaambie wale bana, fresh, tuachane. Karibu miezi mingapi hivyo walikuwa wana claim wana claim kitu fulani kutoka kwenye akaunti yangu, nikaongea nao wakaunganua, umenielewa? Lakini bado inaendelea kuzingua. Bro, sio kitu cha kawaida bana. Au wewe unaona ni kitu cha kawaida? Punguza.
Au labda Niokoe au Kitanda au Uno mahit song kweli asifike hata viewers 500,000, ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja.
Okay, so kwa
Punguza ina wiki 3 na views 30,000 sasa hivi, yaani haiwezekani. Kwa kawaida wewe piga mahesabu kila views 10,000 ni $100. Chukua tu mahesabu ya views ambayo mimi ninao au milioni 1, piga mahesabu kila views 10,000 ni $100. Alafu je, hizo views piga mahesabu na hizo views ambazo za channel yangu nzima milioni 11, ningekuwa na bei gani sasa hivi? Ningekuwa na pesa nyingi, hata nyumba nishajenga, nishanunua gari, lakini ndio hivyo.